Sisi kama vyuo vikuu nimeona taasisi za mawakala wanaopeleka wanafunzi nje ya nchi na wadau wengine walioshiriki, tumenufaika kama grupu, lakini vile vile kama taasisi moja moja. Nitolee tu mfano taasisi mimi ninayoiongoza, kwa sababu tulikuja tumejiandaa kwa ajili ya kudahili wanafunzi wapya. Wakati tunakuja tulikuwa tumeshadahili wanafunzi 6,000 tu, lakini leo nauliza wenzangu, idadi hii imepanda na kufikia waombaji 13,000. Kwa hiyo namba ile imedouble. Na sio kwa Sokoine tu. Nimeongea na mababa chancellor wengi hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali za elimu, karibu kila taasisi udahili wake umeongezeka kwa hii wiki ambayo tumekuwa hapa. Lakini vile vile kwa taasisi kama ya Sokoine ambayo tulikuja hata na bidhaa za kuuza, tumeuza na kwa kweli sisi tuseme zote zimekwisha, na taasisi zingine na taifa nao wamefanya biashara kwa kiwango tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna manufaa kubwa ya haya maonesho, na ni maombi yetu kwamba TCU pamoja na wizara basi tuendelee kuyaandaa na sisi mtukaribishe, na pale itakapowezekana basi muongeze idadi ya wanaoalikwa, na tukiweza labda nao tukapata hata baadhi ya kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu kutoka nchi jirani, ili nao wakaja kuona yale ambayo sisi tunafanya kama taasisi za elimu ya juu za Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena nikushukuru sana na niwashukuru vile vile wenzangu kwa kuniruhusu mimi nikawakilisha, na ni matumaini yangu kwamba sijawaangusha. Asante sana.